يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu dalalatin fin nar. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu watukufu, tumeyatanguliza haya ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kuziegemeza kwake sifa zote timilifu. Twamtakia swala na salamu, rehma na amani mtume wake Allah wa mwisho, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie mema tunayoyafanya na Allah atupe wepesi wa kuyaepuka maovu aliyoyakemea. Ndugu zangu Waislamu, leo twataja jambo muhimu sana katika mambo yanayofungamana na nyumba za Allah ambao ni misikiti. Jambo lenyewe ni almubadara bilhudhuri ilaiha, ni watu kufanya haraka na kukimbilia Kuziendea nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba hizi yatakiwa mtu awe ana mafungamano nazo, moyo wake uwe umezipa nyumba hizi sehemu ya kukaa, yani kuwa na mapenzi nazo, zisije zikagurwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala zikawa kama nyumba zingine zinazoendewa kwa dharura sana, kama vile nyumba tunazoziita sehemu za kukidhi haja. Nyumba hizi huendewa kwa dharura sana, tena kwa mara moja, kisha mtu hutoka akaondoka. Sasa misikiti isije ikafanywa ni mfano wa nyumba hizi, bali misikiti ni nyumba ambazo yatakiwa mtu Muislamu awe na mafungamano moyo wake na nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa yuko ndani ya nyumba hiyo au yuko nje ya nyumba hiyo, lakini utamani kuiendea nyumba hiyo, na pindi tu atakapopata fursa basi uiendea nyumba kama hiyo. Hili ndilo jambo muhimu ambalo twalitaja leo na kulizungumzia, jambo la kuwahi na kuziendea nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni misikiti. Na hii ni moja katika mema na katika mambo ya kheri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituhimiza tuweze kuyakimbilia na kuyawahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fastabiqul khairat, ya kwamba shindanianeni yale mambo yaliyo na kheri, tuweze kuyashindania mambo yenye kheri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja miongoni mwa sifa za wateule wake, waja wema wake, alitaja miongoni mwa sifa hizo kwamba wao yusari'una fil khairat, kwamba wao huwa na mubadara na kukimbilia na kuwahi katika mambo ya kheri. Katika mambo ya kheri wao uwahi na kuyakimbilia. Sheikh Abdurrahman Saadi asema Mwenyezi Mungu amrahamu, wal amru bil istibaqi, na jambo la watu kushindania ila alkhairat, kwenye mambo ya kheri, qadrun zaidun, hiki ni kiwango cha ziada, ni kiwango cha ziada ala al-amri bi fi'li alkhairat, juu ya ile amri ya kuyatenda na kuyatekeleza mambo ya kheri. Kwa kuyatekeleza mambo ya kheri ni jambo, na kukimbilia katika mambo ya kheri ni jambo la pili, ni jambo la ziada, kwa sababu kuna uwezekano hata yule ambaye hakukimbilia, kuna uwezekano hata yule ambaye amebaki nyuma asiwanie akalitekeleza jambo la kheri, lakini tofauti na yule mwingine aliyewania atakuwa ampata mawili. Kwanza amelikimbilia, ameliwahi na kuliwania, pili amelitekeleza. Kwa shekhe asema kwamba kushindania mambo ya kheri ni kiwango cha ziada juu ya ile amri ya Mwenyezi Mungu ya kuyatenda mambo ya kheri. Asema fa innal istibaqa ilaiha, kwani jambo la kushindania na kuwahi na kuwania kwenye mambo ya kheri, yatadhammanu fi'laha, jambo hilo moja kwa moja huwa limedhamini kuyatenda mambo yale. Ikiwa mtu ameliwania, kwa nini aliwanie? Ana lengo la kulitenda jambo kama lile, na mara nyingi mwenye kuliwania huwa halimpiti. Naam, huwa haliwezi kumpita jambo lile la kheri ambalo ameliwania. Asema walmubadaratu ilaiha, na kuyakimbilia mambo ya kheri. Naam, waman sabaqa fi dunya ila alkhairat, na yule ambaye atakuwa kwenye dunia uyakimbilia na kuyawahi mambo ya kheri, fahuwa sabiqu fil akhirati ila aljannat, basi mtu huyu tutapata kwamba ndiye atakayekuwa mshindi zaidi kesho akhira kwenye mabustani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabiquna a'la alkhalqi darajatan, hawa asabiquna, watu wenye kutangulia, watu wenye kuwahi na kuwania, hawa ndio viumbe wa Mwenyezi Mungu wenye daraja za juu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal khairat huna, na khairati hapa asema Sheikh As-Saadi, tashmalu jamia al-faraid wan nawafil. Neno khairat linakusanya faradhi zote alizofaradhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile linakusanya sunna zote Alizoziweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia sala, swaumu na zaka na mengineyo. Kwa hivyo faradhi zote na mustahabati zote zinaingia katika kheri ambazo tunatakiwa sisi, na ndivyo tulivyoamrishwa tuweze kuzikimbilia na kuweza kuziwania. Fatabkir ila almasajid, jambo la kuwania na kuwahi kwenda misikitini, wantidharu iqamati salati, na watu kungojea kukimiwa kwa swala, walishtighalu bidhikri, na kushughulika na jambo la kumdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, walqiraati, na kusoma Qur'ani, kusoma vitabu vya ilmu vyenye manufaa, wanawafil, na kufanya ibada zingine, swala za sunna. Naam, hizi zote na haya yote min asbabil maghfirati, ni miongoni mwa sababu za mja kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min a'dhamil khairat, na ni katika khairi zilizo kubwa. Naam, walaqad ajmala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja, naam, kwa mpigo thawabu kubwa katika kuwahi na kukimbilia, naam, katika mambo ya kheri. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamuna ma fi tahjir lastabaqu ilayhi, kwamba lau Waislamu wangelijua fadhila na kheri na thawabu zinazopatikana katika kurauka na kwenda mapema misikitini kwenye swala, lastabaqu ilaihi, basi watu wangelishindania jambo hilo. Lau watu wangefahamu ujira unaopatikana katika kurauka kwenda kuswali, naam, lastabaqu ilaihi, basi watu wangeshindana kwenye jambo kama hili. Al-Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema atahjir katika hadithi iliyotajwa tuliyoisoma, atahjir atabkiru ila salat, ni kule kurauka kwenda mapema, naam, kuielekea swala. Naam, na hapa inatajwa swala ni kwamba ni swala yoyote ile, sawa ni swala ya faradhi au ni swala ya sunna. Naam, sawa ni swala ya faradhi au ni swala ya sunna. Na wala hadithi haikuhusisha swala na kuacha swala nyingine, wala hadithi haijalenga swalatul jumaa ikaacha swala zingine, lakini ni swala yoyote ile kama anavyofaidisha al-Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Jambo hili ndugu zangu Islam ni jambo ambalo latakiwa kisheria na ni jambo ambalo wema waliotangulia walikuwa wakilitekeleza na kuishi nalo. Al-Imam Ibn Abi Jamra asema katika hadithi tuliyoitaja, fihi dalilun ala anna almusabaqata takunu hisan wa ma'nan. Asema katika hadithi kuna dalili ya kwamba haya mashindano ya watu kushindania kheri, kushindania kuziendea nyumba za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutekeleza swala, ni dalili, kuna dalili kwenye hadithi kwamba mashindano haya ni mashindano yanayokuwa kihisia, yani mashindano yanayoonekana ya watu kuwania na kufanya haraka kunakoonekana, na vile vile takunu hisan, mashindano haya takunu maanan, yanakuwa ni mashindano ya kimaana, ya kwamba mtu anakuwa na uchangamfu, moyo wake ufurahia jambo lile. Naam, kwa hivyo inakuwa ni mashindano ya kihisia yanayoonekana na mashindano ya kimaana yanayokuwa kwenye moyo wa mtu yasiyoonekana. Fahuna takunu maanan la hisan, na hapa itakuwa shindano ni la kimaana wala silo la kihisia, kwamba mtu anatamani wakati wa swala utafika saa ngapi aende msikitini, na ukifika basi haoni lingine la kulifanya isipokuwa ni kutoka kwenda msikitini. Fa innal musabaqata, sema al-Imam Ibn Abi Jamra kwamba kwani jambo la kushindana ala al-aqdam, kwa miguu, hisan taktadhi aljarya wa sur'a, jambo hili ni jambo la kihisia linalotaka mtu, naam, awe ni mwenye kuwania na mwenye kufanya haraka. Waljaryu huna, asema na hapa kukimbilia hapa au kukimbia hapa, naam, kukimbia, jambo la kukimbia wa sur'a mamnuan min hadithin akhar, ambapo jambo la kukimbia kwenda kuswali ni jambo ambalo limekatazwa na kukemewa katika hadithi zingine. Lakini hapa asema kwamba maana ya kukimbilia Si kwamba mtu atimke mbio, lakini maana yake asema itakuwa ni ile maana ya kwamba mtu moyo wake unatamani kwenda msikitini, na wakati wa msikiti ukifika hafanyi jambo lingine lolote, anasimamisha shughuli zote, anaangalia moja tu la kwenda msikitini. Lidhalika yeye asema hapa jambo hili la kukimbia kutumia miguu, yani kutimka mbio kwenda kuswali, kwenda msikitini, limekatazwa katika hadithi zingine, lakini jambo la kukimbilia hapa imebakia litakuwa ni jambo la kimaana. Wahia ashughulu bimuraqabati alwaqti, ni kule kujishughulisha na kuchunga wakati, kujishughulisha na kuhifadhi wakati wa watu kwenda msikitini. Asema Sheikh Abdallah Al-Fauzan, inna almubadarata ila almasajid dalilun ala ta'dhimi salat, kwamba watu kuwania na kuwahi kwenda msikitini ni dalili juu ya utukuzo wa swala, kwamba mtu mwenye kutoka mapema kwenda msikitini kwa ajili ya kuingojea swala akiwa msikitini, hii ni dalili kwamba yeye anaiadhimisha na anaitukuza hii ibada ya swala. Naam, wa huqa laha an tu'adham, na ni ibada ambayo inayo haki kubwa ya kutukuzwa. Naam, kama tulivyotaja jana katika mukaddima kwamba mwenye Mtume sallam alieleza kwamba ndiyo ibada ya kwanza itakayoangaliwa, na ikifaulu hiyo zingine zote zitachukua mkondo wa kufaulu. Kwa ibada ambayo jambo lake ni hili, ni ibada ambayo ina haki kubwa ya kuweza kutukuzwa. Naam, asema wa ala wa taalluqi alqalbi bilmasjid, na hii ni dalili ya kufungamana kwa moyo wa mtu mwenye kulifanya na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala qadri taa umuman, na vile vile ni dalili kwamba moyo wa mtu huyu ni wenye kuzitukuza taa za Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Naam, wa ala anna salata muqaddamatun indahu ala kulli sha'nin min shu'uni hayatihi, na hii ni dalili inayoonyesha kwamba ibada ya sala kwake ni muhimu zaidi kuliko shughuli zingine zote za maisha yake. Naam, wa hadha wallahi unwanu lfalah, asema kwamba hii ndiyo dalili na ndiyo nembo ya mtu kufaulu. Ukitaka kumjua mtu ambaye kwamba amefanana na kufaulu, basi mtizame mtu mwenye sifa kama hizi za kwamba yeye kuelekea misikitini kwenda kuswali, yeye hangoji kwamba mpaka asikie adhana, yeye huenda mapema, na kama ni kungoja adhana, akishasikia adhana tu yeye hutoka, wala haangalii nyingine yoyote ile, haangalii shughuli nyingine yoyote ile, si hata si kusoma Qur'ani, hata si kuleta dhikri, ala yani yeye akisikia adhana hutoka moja kwa moja na kuelekea katika kuliko na adhana inakoita. Jambo hili ndugu zangu Waislamu ni jambo ambalo ndugu zetu wema waliotangulia kama ilivyonukuliwa walikuwa wakiishi hivyo. Naam, walikuwa wakiishi hivyo. Dhakara al-Imam Ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala an Adi ibn Hatim radiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume sallam Adi ibn Hatim ataja Abdullah ibn Mubarak, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema kuhusu Adi bin Hatim, ma dakhala waqtu salatin, kwamba Adi bin Hatim asema, naam, amnukuu akisema kwamba ma dakhala waqtu salatin qatun hatta ishtaqa ilaiha, kwamba bwana huyu Adiyun alikuwa haumwingilii wala haumfikii wakati wa swala, naam, isipokuwa yeye uutamani wakati ule wa swala. Yani hakuna wakati wa swala unaoingia isipokuwa yeye huwa anautamani. Anautamani vipi? Ni wakati ambao liko kwenye moyo wake la mkera na kutamani na kufikiria kwamba adhuhuri itaingia saa ngapi. Huwa likizunguka katika kifua chake la kwamba kipindi cha swala kitafika saa ngapi. Fahuwa yuraqibu alwaqt, anakaa na kuuchunga ule wakati na kuuotea ule wakati wa swala. Kwa ilikuwa hakuna swala inayofika ila bwana huyu anakuwa ni mwenye kuitamani kufika swala ile wakati wake. Kwa alikuwa akiotea ule wakati wa swala. Naam, si kwamba alikuwa akikaa kama tunavyokaa sisi ya kwamba mtu akisikia adhana ushangaa, jamani, sikumekucha sasa hivi adhuhuri tayari. Sisi huwa twashtuka shtuka namna hiyo tunaposikia adhana, lakini yeye alikuwa anaona kuchelewa adhana, kwa nini haifiki? Linakuwa ili lazunguka kwenye moyo wake mpaka wakati wa adhana ufike na atoke kuielekea adhana.
Asema walam yakun radhiyallahu ta'ala anhu yashtaqu ila salati fahasib, bwana huyo alikuwa hatamani tu kuswali peke yake, hatamani swala kufika peke yake, bal kana yasta'iddu laha, lakini alikuwa akijiandaa na kujitayarisha. Wayahdhuru ila almasjid qabla aliqama, alikuwa akifika msikitini kabla ya kukimiwa swala. Faqad dhakara al-Imam al-Hafidh adh-Dhahabi, naam, anhu, alitaja al-Imam adh-Dhahabi kuhusu sahaba huyo Adi ibn Hatim, naam, asema ma uqimati salatu mundu aslamtu. Bwana Adi asema naam, ya kwamba haijapata kukimiwa sala tangu niliposlimu, illa wa ana ala wudhuin, isipokuwa ikiadhiniwa sala inaadhiniwa au kukimiwa hali ya kuwa mimi niko na udhu. Kwa bwana huyu alikuwa akijiandaa akijitayarisha kuingojea swala na kuuotea wakati wa swala akiwa tayari amekwisha jitayarisha. Naam, akiwa amekwisha jitayarisha. Al-Ahnaf ibn Qais katika wema waliotangulia radhiyallahu ta'ala anhu, qila lahu inna fika anatan shadidatan, kwamba bwana wewe uko na upole na utaratibu, naam, mkubwa sana. Faqala qad araftu min nafsi ajalatan, naam, fi salati idha hadarat hatta usalliha, akawaambia wallahi si kama mnavyosema nyinyi, lakini mimi najijua katika nafsi yangu kuna haraka mno, hasa kwenye swala yangu pindi unapofika wakati wake, hata uswalia, mpaka nitakapoiswali. Kwa hivyo huu upole mnaonisifia mimi si upole mutlaqan, kwamba ni upole katika mambo yangu yote, katika maisha yangu yote mimi niko hivi, lakini hapana, kuna baadhi ya hali mimi ninakuwa na haraka sana, najijua mwenyewe, hasa katika swala yangu wakati wake unapofika mimi nakuwa nina haraka mpaka nimalize kuitekeleza swala kama ile. Naam. Kwa hivyo hawa wenzetu walikuwa wana haraka sana katika mambo ya kheri, katika mambo ya uhai, mambo ya kidunia, katika mambo ya kutangamana na watu walikuwa wana upole sana, upole mwingi sana, lakini inapofika wakati wa swala hawana upole tena mpaka watakapokutekeleza ibada kama hii. Naam, wametaja kuhusiana na Mtume sallam kwamba Mtume sallam ilikuwa inapoadhiniwa swala alikuwa hata sura yake, uso wake unabadilika rangi. Naam, kwa nini? Kwa sababu huu ni wakati, si wakati wa kawaida, na kwa sababu swala si kitu cha kawaida. Naam, si kitu cha kawaida. Mtu anasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, naam, anamuinamia Allah kwa kurukuu, anamwangukia Allah kwa kusujudu, anamuongelesha Allah, naam, na anajibizana na Allah subhanahu wa ta'ala kimazungumzo, naam, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akisema alhamdulillahi rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu usema kwamba Mola wangu amenihimidi, amenisifu, naam, kwa anajibizana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotaja sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lilikuwa si jambo jepesi kwa wema waliotangulia kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake na waliofuatia. Al-Imam Sa'id ibn al-Musayyib, naam, min kibari tabi'in, katika tabi'ina wakubwa, Imam Sa'id ibn al-Musayyib alikuwa yahdhuru al-masjida qabla salat, yeye alikuwa uhudhuria msikitini, ufika msikitini kabla al-adhan, kabla ya kuadhiniwa. Yeye alikuwa ni daidanu yake, ilikuwa ameweka ni desturi yake kufika msikitini kabla ya kuadhiniwa. Naam, wastamarra ala dhalika muddatan la taqillu an 30 sana, na aliendelea hivyo kwa muda usiopungua miaka 30. Yani ndani ya miaka 30 yeye ikiadhiniwa yuko ndani ya msikiti. Naam, adhana haimpati hata njiani, bali inamkuta akiwa yuko ndani ya msikiti. Naam, faqad rawa al-Imam Ibn Abi Shayba rahimahullahu ta'ala an Sa'id ibn al-Musayyib qala ma adhana al-muadhdhinu mundu 30 sanatan, hajapata kuadhini mwenye kuadhini tangu miaka 30, illa wa ana fil masjid, illa wa ana fil masjid, isipokuwa uadhini nikiwa mimi niko ndani ya msikiti. Naam, wa naqala Ibn Sa'd Fi at-Tabaqat annahu qala, kwamba Sa'id ibn al-Musayyib alisema kwamba ma sami'tu ta'dhinan fi ahli mundhu 30 sanatan, kwamba sijapata kusikia adhana nikiwa nyumbani kwangu kwa watu wangu tangu miaka 30. Yani miaka 30 hakuna adhana iliyompata akiwa yuko nyumbani, lakini adhana umpata akiwa msikitini. Hakadha yakunu ta'dhimu qadri salat, hivi ndivyo inavyokuwa kukitukuza na kukikuza cheo cha swala. Ndugu zangu Waislamu, si ibada kwamba ni ibada ya kawaida watu wakaswali kwamba tumezoea, ni ibada ya kuswali mazoea, lakini ibada swala inatakiwa ifanywe kuwa ni ibada, iadhimishwe. Swala inatakiwa itukuzwe, swala inatakiwa cheo chake kikuzwe, isifanywe kwamba ni kitu au ni jambo la kawaida. Naam, asema al-Imam au Sheikh Abdullah al-Fawzani ataja, walam tafutuhu salatu al-jamaa tilata 40 sana. Na imamu huyu Sa'id ibn al-Musayyib au ibn Musayyab alikuwa hajapitwa na swala ya jamaa kwa muda wa miaka 40. Naam, kama alivyopokea Ibn Sa'd katika kitabu chake At-Tabaqat, apokea annahu qala ma fatatuhu salatu aljamaa mundu 40 sana, kwamba hajawahi kupitwa na swala ya jamaa tangu miaka 40, tangu miaka 40. Wala nadhara fi aqifaihim, naam, wala hajapata kutizama visogo vyao, hajapata kutizama visogo vyao. Nini kwamba hajapata kutizama visogo vyao? Yani ni kwamba hajapata kuswali hata safu ya pili. Bimaana miaka 40 yeye uswali swala ya jamaa, tena akiwa safu ya kwanza akitizama ukuta wa msikiti, hatizami visogo vya watu. Ni kwamba hajawahi kuswali ndani ya miaka 40 kwenye swala ya jamaa kwenye safu ya pili au ya tatu. Maana ukiswali swala ya pili, rakaa ya pili, utakuwa unatizama visogo vya walio kwenye safu ya kwanza. Sasa yeye ndani ya miaka 40 hakulifanya hilo la kutizama kwenye swala yake ya jamaa visogo vya watu, bali alikuwa akitizama ukuta wa msikiti rahimahullahu taala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, jambo hili ni jambo ambalo wema waliotangulia walikuwa wakiliadhimisha sana, walikuwa wakiliadhimisha sana jambo kama hili. Naam. Mwingine ambaye tumepewa mfano wake ni Al-A'mash. Al-A'mash miongoni mwa wema waliotangulia, ataja Sheikh rughma kibari sinnihi, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu mzima, naam, lakini alikuwa ni mtu ambaye anapupa kuwahi takbiratul ihram, kuipata takbira ya kwanza pamoja na imam. Faqad qala Waqi', al-Imam Waqi' ibn al-Jarrah ataja asema, ikhtalaftu ilayhi qariban min sanatain, kwamba alikuwa nikienda kwake mara kwa mara takriban miaka miwili nikienda kwa al-Imam al-A'mash, naam, takriban miaka miwili nikienda nikirudi, naenda nampitia kwake nyumbani, mara nyingi namtembelea ndani ya miaka miwili takriban. Ma raaituhu yaqdi rak'atan, bwana huyu sijawahi kumuona kumpata akikidhi rakaa, sijawahi kumuona baada ya salamu ya imamu akinyanyuka akimalizia rakaa mbili au tatu au moja zilizompita. Naam, wa kana qariban min 70 sana, na alikuwa ana takriban miaka 70 kwenye umri wake, lakinahu lam tafutuhu at-takbiratul ula, lakini bwana huyu hajawahi kupitwa na takbira ya kwanza. Naam, wa kana al-muhaddith athiqa Bishr ibn al-Hasan, alikuwa bwana huyu yuqalu lahu as-Safiyu, watu walikuwa wakimuita wakimpachika jina la as-Safiyu kwamba ni mteule. Naam, li'annahu kana yalzamu as-safa al-awwal, kwa sababu bwana huyu alikuwa ni mtu amegandamana katika safu ya kwanza, ulikuwa humkosi, alikuwa hakosekaniwi kwenye safu ya kwanza. Naam, ndio watu wakamwita as-Safiyu, as-Safiyu. Naam, kwamba bwana huyu ni mswafu bwana huyu. Naam, kwamba ni mswafu bwana huyu, kwa sababu yeye swafu yake ni ya kwanza daima. Naam, fi Masjid al-Basra 50 sana, takriban miaka 50 bwana huyu walikimuona yuko kwenye safu ya kwanza tu. Naam, mfano mwingine tumetajiwa al-Imam Ibrahim ibn Maimun al-Marwazi, ahadu duat al-muhaddithin, mmoja wa madai Walinganizi wa Uislamu, tena wanazuoni wa hadithi athiqat, wanaotegemeka. Naam, min ashabi Ata ibn Abi Ribah, miongoni mwa wanafunzi wake. Naam, tabi'iyun jalilu Ata ibn Abi Rabah. Naam, wa kanat mihnatuhu as-siyagha, bwana huyu alikuwa shughuli yake ni ya usonara, alikuwa shughuli yake ni ya usonara. Naam, wa tarqa dhahabi wal fidda, na kupigana manyundo na dhahabu na fidda. Naam, qalu, wanamzungumzia wanamtaja ya kwamba kana fadilan min al-ammarina bil ma'ruf, alikuwa ni mtu katika bora waliotangulia, na bwana huyo alikuwa ni katika watu waliokwenda mstari wa mbele katika kuamrisha mema. Naam, qala Ibn Ma'in, al-Imam Ibn Ma'in rahimahullahu ta'ala anamtaja bwana huyo annahu kana idha rafa'a mitraqatan, alikuwa anaponyanyua nyundo kugonga ima dhahabu ama fidda, fasamia nidaa, akasikia adhana Allahu akbar, lam yaruddaha, bwana huyu alikuwa haregeshi nyundo ile, haregeshi nyundo ile, bimaana nyundo ile aliyonyanyua akisikia adhana Allahu akbar, basi nyundo uiweka kando, wala hamalizii kugonga pale panapogongwa, hamalizii. Ijlalan liladhan, ijlalan lida'wati llahi, naam, asharifa, kwa kutukuza wito huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si vinginevyo ni kwa sababu ya kuitukuza na kuikuza na kuiheshimu na kuiadhimisha ibada ya swala. Akisikia adhana yeye hamalizii bwana, alikuwa anaweka nyundo kando, badala kuidondosha kwenye dhahabu ama fidda amalizie, yeye alikuwa anaweka nyundo kando na anainuka kuelekea kuliko na wito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala qadhi Sham Sulaiman ibn Hamza al-Maqdisi, wa huwa min dhurriyyat Ibn Qudama al-Imam al-ma'ruf min a'immati al-Hanabila, sahibu kitabi al-Mughni. Naam, katika kizazi chake, katika wajukuu zake huyu bwana Sulaiman ibn Hamza al-Maqdisi asema bwana huyo, lam usalli al-faridata qattun munfaridan illa marratain, asema hakumbuki katika maisha yake kwamba aliwahi kuswali swala ya faradhi peke yake isipokuwa mara mbili tu. Katika maisha yake hakumbuki kwamba aliswali swala ya faradhi, naam, peke yake isipokuwa mara mbili tu. Naam, wakaanni lam usallihi ma qattun, asema na alijisikia kana kwamba hakuziswali kabisa hizo mara mbili, hizo swala mbili alizoswali peke yake. Ndugu zangu Waislamu, na bwana huyu aliishi alikaribia miaka 90. Na haya ambayo bwana huyu anayataja na aliyoyataja al-Imam Sa'id ibn al-Musayyib, mambo haya mara nyingi walikuwa wakiyataja haya kama mafundisho kwa watu wanaowaacha na watu wanaowabakisha katika ulimwengu, kwa sababu mara nyingi walikuwa wakiyataja wakati wa ihtidar, wakati wa mwisho mwisho wa umri wao, wakati wa kutoka katika dunia na kumwelekea Mwenyezi Mungu, wakati wa kukata roho. Sisi twasema huu ndio wakati walikuwa wakiyasema haya, wala walikuwa si kwamba eti wakidumisha haya katika ulimwengu wao walikuwa wakipita na kuhadithia na kusifia. Walikuwa hawataji kwa kusifia, lakini walikuwa wanataja min babi atahadduth bi ni'mati llahi ta'ala, ilikuwa ni katika njia ya kuitaja neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na vile vile walikuwa wanataja min babi nasiha, ili wanaoacha watoto wao, ndugu zao waliowazunguka wakati wakiaga dunia wapate kuwaidhika na kuzingatia. Naam, la'allahum, huenda nao wakaongoka wakafuata mwenendo kama huo. Ndugu yangu Muislamu mtukufu, jambo hili tunalolitaja la watu kuwahi na kukimbilia kuziendea nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si vinginevyo ni kwa ajili ya kwenda kukaa na kungojea wakati wa kuswaliwa au wakati wa swala, ili kutekeleza swala kwa utulivu. Naam, jambo hili ni jambo ambalo liko na fadhila kubwa, liko na fadhila nyingi kama alivyotaja na kutueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana tukaona mifano ambayo tumeiona ndugu zetu walilishika vyema jambo kama hili kwa sababu ya fadhila zinazopatikana ndani yake. Ashaikhu Abdallah ibn Salih Al-Fauzan ametaja miongoni mwa fadhila za jambo hili. Fadhila ya kwanza alitaja kwamba kwenye jambo hili kuna al-ittisaf, mtu kuweza kusifika, mtu kuweza kupambika. Naam, Bisifati man yudhilluhum Allahu fi dhillih yawma la dhilla illa dhilluh. Ndani ya jambo hili kuna kusifika mtu, kusifika Muislamu na kupambika na sifa kwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho. Naam, ataja ashaikhu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, inna minas suadai fi dari al-akhirati, hakika miongoni mwa watu wafanisi, watu watakaokwenda kupata mafanikio makubwa na kufaulu siku ya Kiyama. Naam, alladhina yudhilluhumullah, ni wale ambao atakwenda kuwafinika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi dhilli yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, arrajulu alladhi, ni yule mtu ambaye taallaka qalbuhu bilmasjid, moyo wake ulikuwa ni wenye kufungamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti. Naam, fa ahabbahu hubban shadidan, akawa kwenye moyo wake kuna mapenzi makubwa ya kuipenda nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti. Idha adda faridatan, akimaliza kutekeleza faradhi moja, intadhara al-ukhra, ungojea faradhi nyingine. Yusalli ma'a al-jamaa, yeye uswali pamoja na jamaa ndani ya nyumba hiyo. Wayubadiru ila al-hudur, na akiwahi kufika na kuhudhuria kwenye nyumba hiyo. Falmubadaratu, jambo la kuwahi na kufika mapema kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, wa taalluqul qalbi fil masjid, na kugandamana moyo na kufungamana na msikiti, amrani mutalazimani, ni mambo mawili yenye kufungamana hivi, ni mambo mawili yanayokwenda pamoja. Naam, jambo la kuswali jamaa na jambo la kufika mapema msikitini ni mambo mawili ambayo yanalazimiana, yanashikamana, yanakwenda pamoja. Fa an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala sab'atun yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluh, yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, kwamba watu sampuli saba atawafinika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Fadhakara minhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja miongoni mwao, wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake, naam, umetundikwa kwenye misikiti. Moyo wake muallaqun fil masajid, umetundikwa misikitini moyo wake. Naam, wa fi riwayati al-Imam Malik, wa rajulun qalbuhu mutaalliqun bil masjid, mtu ambaye, naam, moyo wake umefungamana na msikiti. Idha kharaja minhu, pindi anapotoka kwenye msikiti huo, hata yauda ilaihi, mpaka atakapokurudia tena msikiti. Kwa hiyo mtu huyu ni kwamba hata anapotoka kwenye msikiti akiwa kule nje akifanya shughuli zake, lakini moyo wake bado tu umefungamana na msikiti, anafikiria, anatamani, naam, wakati wa swala utafika lini ili arudi tena katika msikiti. Kwa hivyo msikiti na moyo wake ni vitu viwili ambavyo haviachani abadan. Kwa huyu ndiye mtu ambaye moyo wake unafungamana na misikiti. Al-Imam Ibn Abdul Barri katika tamhidi yake asema hadha ahsanu hadithin yurwa fi fadail al-a'mal, asema katika mlango wa fadail al-a'mal, yani wa fadhila za matendo mema, katika mlango huu hii ndiyo hadithi ambayo imekuja, hadithi nzuri zaidi, naam, ambayo imekuja kuzungumzia fadhila za amal, imekuja kuzungumzia fadhila za amal, tukijua kwamba kuna hadithi nyingi ambazo huzungumza fadhila za amal, naam, na nyingi katika hadithi hizo huwa ni dhaifu, huwa si hadithi ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio akataja kwamba hadithi hii ndio hadithi ambayo ni mzuri zaidi kuliko zote iliyozungumzia fadhila za amal, naam, wa asahuha, na ndio hadithi sahihi zaidi insha Allah katika mlango huu wa kuzungumzia fadhila za ibada na matendo mema. Asema wa hasbuka bihi fadlan, wallahi inakutosha kupata fadhila, naam, lianna alilma, inakutosha wewe kwa hadithi hii kupata fadhila kwa haya yaliyotajwa. Lianna alilma muhitun bi anna kulla man kana fi dhillillah, kwa sababu ilmu imekusanya, naam, imezunguka, naam, hili jambo la kwamba, naam, elimu inalitaka jambo hili la kwamba man kana fi dhillillahi yawm alqiyama, Kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, lam yanalhu haulul mawqif, hatopatwa na mfadhaiko wa kisimamo kile cha siku ya Kiyama. Naam, hatopatwa na fadhaa ya siku ya Kiyama maadam atakuwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaqulu al-Imam an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika sharhu yake ya Imamu Muslim asema wa rajulun qalbuhu muallakun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umetundikwa kwenye misikiti. Maanahu, maana yake maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay shadidul hubbi laha, ana mapenzi makubwa na nyumba hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmulazamati liljamaati fiha, na mtu huyu ni mwenye kufungamana na jambo la kuswali swala za jamaa ndani ya misikiti. Walaisa maanahu, na wala haikuwa maana yake dawama alquuda fiha, kwamba ni mtu aliyedumisha kukaa ndani ya misikiti hatoki. Maana yake si hiyo, lakini maana yake ni mtu naam mwenye kupenda zaidi nyumba hiyo. Hana ahabba albiqai naam fi ardillahi ilayhi, hana makawanda na sehemu zinazopendeza zaidi kwenye moyo wake kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni misikiti. Naam, na akawa ni mwenye kujilazimisha kuswali swala za jamaa kwenye nyumba hizo. Asema kwamba hii ndiyo maana kusudiwa ya mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa, umetundikwa kwenye misikiti, wala haina maana kwamba mtu naam msikiti ukifungwa yeye husema nifungieni, hatoki, ukaa tu pale ndani. Maana yake al-Imam Nawawi asema si hiyo, ingawa zimekuja fadhila katika hadithi zingine, jambo la kukaa ndani ya msikiti baada ya swala, kungojea mpaka kupatwa na swala nyingine, kungojea mpaka kupatwa na swala nyingine, kama itakavyokuja na mbeleni kule insha Allah taala. Twamuomba Allah subhanahu wa taala atunufaishe kwa haya tunayoambizana, na daima twamuomba atufunze yale yatakayotunufaisha insha Allah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, Allahumma arina albatila batilan warzuqna ijtinabah, Allahumma ighfir lana ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.